Watu.
Wanatokea wapi? Naomba ni
Salala. Oyo, leo tuko na Mnyasa.
Nimejisikia vibaya.
Zablon au Zablon atakuwa anajua, maana ametabasamu.
Nimejisikia vibaya sana. Okay, ni watu wa kusini.
Nishai kuwasikiaga lakini natamani wajue wanatokea wapi.
Kusini kuna sehemu moja inaitwa Mbamba Bay. Ushakusikia wale wanaitwa Mbamba Bay?
Mkoa gani?
Ruvuma. Yaani kufika Ruvuma unaenda tena huko.
Ndani unataka safari mpya.
Mnyasa huyo.
Ai, so poa. Kwa kiniona hapa imemgharimu damu ya Yesu nyingi sana.
Hatari. Kwa kweli, kwa sio kwa unyasa huu.
Imagine transformation mpaka leo.
Ndio.
Lakini ukiniangalia na kaka nimetokea huko.
Sasa
Ila jamaa ameweza kudadavua kutoka kule, kwani unafika Ruvuma unataka safari mpya.
Imagine afu nimesimama hapa.
Mie mnaona zake safari mpya ikifika mjini nini?
Mimi sio wa mjini kwa kweli. Mimi hata nikifa leo mtasafirisha.
Okay. Okay. Sawa, hakuna mbaya, lakini ni Wanyasa wangapi wanaimba gospel?
Na oh my God.
Wewe kwa utafiti wako.
Sijawahi kukutana na mtu Mnyasa anaimba. Kama yupo pale aliangalia nitafute.
Kwa kweli ni nzuri, unawakilisha vyema.
Unajua watu wengi wanajuaga mimi ni Mnyakyusa. Wanasemaga
We.
Yani appearance yako tu nje mtu anajua Mnyakyusa.
hapana jamani, mimi ni Mnyasa.
Sawa sawa.
Mnyasa.
Yeah.
From Ruvuma.
Ambaye za asubuhi mnasemaje Kinyasa? Habari za asubuhi.
Za lelo.
Na za leo.
Najibuje?
Kasema za leo.
No, so za lelo ni za lelo.
Sio za leo, za leo.
Za leo.
Yeah, za lelo, za bwino sijui za kukomo.
Umeona mambo hayo?
Za.
Sasa hapo za leo, mfikiza leo. Okay, hakuna shaka.
Sikutegemea kama nikutana na hii hali.
Tumerudi Nyasa kidogo. Hakuna shaka. Umewahi kuandikiwa wimbo?
Of course, verse.
Verse, okay.
Nishakuandikiaga wimbo na Christina Shusho.
Christina? Okay.
Nimekuandikia wimbo na jamaa wangu mmoja anaitwa Eric Gadi. Na actually sio kumuomba kama niandikie, mnakutana labda mko studio, unakuwa na idea, unasema okay, hii tu fanya hivi fanya hivi, so na appreciate sana.
Sawa sawa. Ndio. Safi kabisa. Hili jambo la msingi sana. Na umewahi kuanza kufanya kazi na Christina Shusho ama umeshafanya naye?
Tulishia kufanya kwenye albamu yake iliyopita mwaka jana mwaka juzi.
Okay. Okay, kuna sauti yako mule.
Ni wimbo kabisa featuring me.
Okay.
Yeah.
Naitwaje?
Mimi ni nani?
Okay.
Nafikiri hawajatoa video, sijafuatilia.
Sasa wewe mwenyewe umeimba hujawauliza.
Ila ni audio. Si unajua mambo ni mengi. Alafu muda mchache. Kwa huwezi ukajaribu kuuliza watu wangu.
Bana, sasa. Okay.
Yeah.
Nafikiri issue kubwa ni tukio lako la ibada ambalo liko mbele yako.
Kabisa, kabisa.
Na tamani kujua maandalizi yakoje mpaka sasa.
Namshukuru Mungu, Mungu anatusaidia, tupo committed kwenye hilo.
Okay.
Naendelea na maandalizi na Mungu amenipa watu ambao they are ready kubeba hiyo kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sawa. Na itakuwa na kiingilio.
Yeah.
Okay. Huko.
Kwa nini nyinyi mnaniuliza maswali ya kunitega?
No, sisi tunataka tujiandae.
Ili nikitoka hapa naanza kushambuliwa na waja.
Wewe unatakiwa pia
No, lazima tujiandae.
na kisaikolojia pia.
Of course kutoka na kiingilio.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kitatuumiza sisi watu walia chini.
Hapana.
Tunaweza kukiafford tu.
Unaweza uka-afford, especially ukiona unakitoa kwa Mungu. Hakuna pesa utatoa kulinganisha na maisha ya Yesu Kristo msalabani.
Ni kweli kabisa.
Haya bwana, kwenye mitandao yako ya kijamii unapenda sana kwa posti waimbaji wenzio au unajiposti mwenyewe mwenyewe?
Kwa posti ambazo wengine wakiwa wamefanya nini?
Chochote kile. Leo kaamka kasema leo Mtakatifu amenituma ni posti Boniface Magupa.
Si, I'm sorry, sijawahi. Sijawahi kuwa na hayo maongozi.
Na ni kweli, na ni nzuri, lazima ufanye unachofili.
Sijawahi kuwa na hayo maongozi. Sijawahi kusikia roho akiniambia post fulani.
Au hata mwenyewe binafsi akili yako haijawahi kutuma hivyo?
Labda ni akili yangu haijawahi.
Kabisa.
Si kwa kweli.
Safi.
Aya, je, umeposti picha yako?
Haijawahi.
Wimbo pale ambao unasikika. Ushawahi kuposti wimbo wa mtu mwingine?
Yaani ukavalisha wimbo mwingine sio wako.
Several, hiyo nafanya several times. Mimi nasikilizaga sana nyimbo za watu.
Okay.
Mimi nyimbo zangu sisikilizage, huwezi amini. Mimi nikishatoaga wimbo, nikishoot nikiachia, nimemalizana nao.
Sawa, tunashukuru kwa hilo. Kuna watu wanakupa support kwenye hela, yani kukusupport, kukutoa hela kwenda studio kushuti.
Mungu, Jehovah is the provider. Mungu ndio mpaji.
Anakupaje?
Anatumia watu. Ndio maana nashinda kusema ni watu, so nasema Mungu hutumia watu.
Nini, okay. Okay.
Yeah.
Na una management.
Ndio.
Okay, sawa. Umewahi kuachika?
Kuachika kwenye nini?
Kwenye mahusiano moja kwa moja.
Nafikiri sijawahi kupata hiyo experience.
Hujawahi kupata mahusiano
Kumbe hujawahi kuwa na mahusiano.
No, sijawahi kupata experience ya kuachika.
Okay, ya kuachika, okay.
lakini mahusiano ushapata.
Of course, kwa umri huu it's definitely yes.
Tuombe Mungu usipate kuumizwa.
Umeyapata.
Inakuwaje?
Au kuumiza.
Au kuumizwa.
Sije kumuumiza.
Nafikiria ikitokea ni itakuwa ni kusudi la Mungu pia mahali.
Inakuwaje? Hapana,
Kwa sababu mimi naamini hakuna jambo linatokea kwenye maisha yangu alijaamuliwa na Mungu.
Ndio.
The Bible says all things will work together for your good. Kwa hata kama ikitokea nimeachika, it will work together.